Mna furaha kiasi gani? Kwa sababu nyewe mmezoea kuwa na furaha zikiwa mfukoni. Sasa yaani ukiangalia kila kitu kipo ndio unacheka. Sasa sio hivyo. Sasa mimi siko hivyo. Mimi katika mazingira yote na furaha na amani. Umeelewa? Kwa sababu ukiondoa receiver hainizuii mimi kuwa kabla. Ukiondoa receiver hujamuondoa nafsi ya kwanza. Sasa kama nyie mnacheza kwa sababu kila kitu kipo, endeleeni. Kwa sababu mimi ninachofurahia ni haya Mungu aliyoyatenda. Basi. Kwa sababu huyo aliyeondoa na aliyeagiza wameshahukumiwa. Wewe Kujikabidhi, naamini. Sasa anayeratibu njia ya mlima wa Ono simuoni, au jiji la Siloamu. Ngoja mimi mwenyewe nilipeleke kwa Mungu. Shika neno. Mimi mpaka mafuta nalipeleka jiji la Siloamu na mlima wa Ono kwa Mungu Baba. Haya, karibuni.
Makubwa. Shukuru Mungu aliyesimama mahali hapa. Mimi kustareheshwa Israel nakabidhi njia ya kaskazini kwa Mungu Baba kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asante.
Mimi Wisdom Shangwe leo nakabidhi njia ya magharibi yote na uumbaji wote kwa Mungu Baba, aimiliki yeye, aiongoze yeye. Nakabidhi kituo, watakatifu wote, kanisa, watoto wafunuliwa na kila kitu ambacho kilitwa kwa jina langu nakabidhi kwa Mungu Baba.
Mimi lango la kubarikiwa najikabidhi kwa Mungu Baba. Kanisa ambaye Mungu Baba amenipa na mkabidhi kwa Mungu Baba. Wafunuliwa ambao Mungu Baba amenipa walioko viunoni na matumboni wote na wakabidhi kwa Mungu Baba. Ukuhani ambao Mungu Baba amenipa na mkabidhi yeye. Maarifa, ufahamu, viwekezo, vipawa, talanta ambazo Mungu Baba amenipa na mkabidhi yeye. Njia moja mashariki na ikabidhi kwa Mungu Baba. Uzao wa Mungu Baba ndani ya njia moja mashariki na ukabidhi kwa Mungu Baba. Kanisa la kituo cha Agano la Kweli, uzao wa Mungu Baba pale, makuhani wote njia moja mashariki, makuhani wote wa mkoa wa Agano la Kweli, wote na wakabidhi kwa Mungu Baba. Kwa sadaka hii na vyote ambavyo Mungu Baba amenipa na mkabidhi yeye, imekuwa.
Mimi kwa jina naitwa Majira ya Saba. Mimi mwenyewe binafsi najikabidhi kwa Mungu Baba animiliki kuanzia sasa. Moyo wake alionipa, akili yake na pia kila chochote alichowahi kunipa ni vyake, viitwa kwa jina lake na avimiliki yeye. Ninamkabidhi pia kanisa aliyenipa aitwe kwa jina lake na amiliki yeye. Hata wafunuliwa alionipa awamiliki yeye. Njia ya kusini na makuhani wote na watakatifu wote awamiliki yeye, na pia aiongoze yeye na amiliki kila kitu kiitwa kwa jina lake. Na kwa sadaka hii rasmi naitoa kwa akili timamu mbele za Baba Mungu Baba, ili amiliki yeye milele.
Shika neno. Mimi mpaka mafuta nakabidhi njia ya kati kwa Mungu Baba. Pia nakabidhi njia ya mlima wa ufahamu wa Mungu Baba kwa Mungu Baba. Haya, tusimame. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kibali ambacho umetupa kusimama mahali ulipo wewe.
Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kibali ambacho umetupa kusimama mahali ulipo wewe.
Leo hii tunalibariki jina lako kwa kuwa kwa uhalisia tuko zaidi ya Yohana 17 5 na 24 tupo zaidi ya Wafilipi 2 6.
Leo hii tunalibariki jina lako kwa kuwa kwa uhalisia upo zaidi ya Yohana 17 5 na 24 tupo zaidi ya Wafilipi 2:6.
Leo hii kwa uhalisia wake tupo mahali ambapo wewe mwenyewe umekabidhiwa kila kitu ambacho kimefunuliwa katika Wakorintho wa kwanza 15 24.
Leo hii kwa uhalisia wake tupo mahali ambapo wewe mwenyewe umekabidhiwa kila kitu ambacho kimefunuliwa katika Korinto wa kwanza 15 24.
Tunalibariki jina lako kwa kuwa hoja yako halisi imesimama na sisi tunaonekana kwa sura hiyo.
Nalibariki jina lako kwa kuwa hoja yako halisi imesimama na sisi tunaonekana kwa sura hiyo.
Tunalibariki jina lako kwa kuwa njia zote zilizowahi kuwepo kufika Umezifuta, umezianua, zimebaki njia yako wewe mwenyewe unafika kwa njia yako wewe mwenyewe.
Nalibariki jina lako kwa kuwa njia zote zilizowahi kuwepo
Yeyote anaye kuchukia hawezi kufika kwa kuwa kila mahali unaonekana wewe. Asubuhi ya leo, kwa hii harufu ya manukato, leo hii tunalibariki jina lako kwa kuwa umeonekana kwetu kwa uhalisia, umeonekana ndani ya hili taifa takatifu, taifa ambalo ni urithi wako waziwazi, umeonekana katika mataifa yote ambayo yamekupokea waziwazi. Asubuhi ya leo tunainua taifa lako, tunamuinua na rais Dr. John Magufuli na kanisa wake na watoto wake, na yeye umemweka zaidi ya Yohana 17 5 na 24, na yeye umemweka zaidi ya Wafilipi 2:6, yeye na makamu wa rais na familia yake, na waziri mkuu na familia yake, umewaweka mahali ambapo rais umemweka hata waziri wa mambo ya ndani ambaye umempa jukumu la kuhakikisha ya kwamba sisi wote na familia zetu tuko salama, na yeye umemweka mahali ambapo ni zaidi ya Yohana 17 5 na 24 na zaidi ya Wafilipi 2:6 na baraza lote la mawaziri umeliweka zaidi ya Yohana 17 5 24 zaidi ya Filipi 2:6 hata manaibu wao na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu na wakurugenzi ambao wanasimamia sheria mbalimbali na sera mbalimbali, na wao umewaweka zaidi ya Yohana 17 5 na zaidi ya Wafilipi 2:6 hata wakuu wa mikoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji, mitaa na kaya, na wao umewaweka mahali hapo ulipoweka viongozi wao. Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo ya kwamba hata spika wa bunge, naibu na katibu na bunge lote